Uko active mtandaoni utaona kuna kitu kinaendelea ambao wasichana wengi wanatuma video za uchi wakiwa wanafanya vitu mbalimbali vya ajabu ikiwemo kutumia chupa. Sitotaja vingine, I guess inawezekana zikawa against the guidelines za kutumia mtandao huu, either iwe Instagram au popote hii video itapofika. So ni hivi, hawa watu hawajafanya hivyo kwa kupenda. Na mwezi wa 10 tarehe 6, maana nimerejea kwenye chats kati ya mimi na mtu fulani. Mwezi wa 10 tarehe 6 nilifuatwa na mtu Instagram ambaye nilikuwa naamini ni dada yangu. Alinitext akaniambia, nimepoteza namba yako, kuna deal nataka tuongee, unapata 700,000 leo leo usiku. Huyu dada yangu anafanya mambo ya modeling, sitomweka wazi kwenu, anafanya mambo ya modeling. Kwa hiyo nikahisi kitakuwa tu ni kati ya hizo issue na kwamba na mimi nikifanya labda tangazo au wherever nitapata hizo 700,000. Akaniambia kuna issue nataka nikushirikishe, nimepoteza namba yako, naomba namba yako tu chat WhatsApp. Nikamwambia hakuna shida. Nikampa namba yangu ya WhatsApp, akanitext, sasa baby, sikia iko hivi. Kuna huyo Muhindi yuko anaishi Dubai, ana visima vya mafuta sijui nini na nini. Jana nilikupost WhatsApp status nikamwambia wewe ni mdogo wangu, akakupenda sana. Nikamwambia una shida na ada, akasema atakutumia 700,000 hapo hapo. Unachotakiwa kufanya ni kumtumia video zako za uchi. Aliponiambia hivyo mimi nikashtuka, sababu siwezi kutuma video za uchi, lakini pia nimekwambia huyu sio rafiki, huyu ni dada yangu, ni mtu ambaye mimi nilikuwa namconsider kama dada yangu. Kwa hiyo kidogo inakuwa ngumu kumconfront kwamba what are you trying to say. Unajua ikiwa ni rafiki ni rahisi kumwambia kwamba hebu acha kunizingua au acha ujinga au acha nini, lakini ikiwa ni dada nilikosa ile proper approach ya kumwambia kwamba this is insane, kwamba there is no way I'm doing it. Kwa hiyo nikabaki, yani nika lose interest, kwa sababu kama nilivyokuambia awali, mimi nifikiri ni yale maisha ya modeling. So akaniambia mtumie, all you have to do ni kumtumia video zako za uchi and atakutumia hela hapo hapo, sijui nani na nini. Mimi nikawa nimeacha kumjibu message. Huyu jamaa akanitumia message. Amenitumia message according to wow, huyu jamaa anajiita Rashidi. Huyu akanitumia message, akanitext, akajifanya lafudhi ya Kihindi. Ninazo hizo message mpaka sasa hivi, ikitokea zinahitajika sehemu niko tayari kuzifikisha. Huyu mtu akani text akaniambia, oh, nimepewa namba na dada yako, una shida ya ada, nitumie basi zile video tamtam, nitakutumia hiyo hela, tena nitumie na account namba yako na namba ya simu, yani wapi nitatuma hela, nitumie wapi nitapotakiwa kutuma hela. Sasa hivyo, sasa hiyo ilivyotokeaga mimi nikapotezea, sikumjibugu kwa sababu nilikuwa sina namna sahihi ya kumturn down nikiwa na maintain ile heshima. Sijui unajaribu kuelewa ninachojaribu kusema. Kwa yule msichana akanipigia sana, nakumbuka nilikuta missed call kama 10 na tena kuna muda mpaka nikazima data. Nikawa nimeachana nao. Kwa hawakunitafutaga tena. Nafikiri sasa hivi nafikiri mwanaume ameniblock kwa sababu sioni DP, japo nilikuwa nina screenshot kwa tayari naweza nikazoom nikaonyesha ile picha yake. So after some time sasa mimi nikawa nimepoteza, nitoka mwezi wa 10. Sasa hivi nasikia kitu kinachoendelea ambacho kinataka kufanania na kile kilichotaka kunitokea. Naambiwa kwamba kuna wasichana video hizi zilizo trend, kumbe story ni kwamba walishaibiwa 700,000, wanaambiwa watume hizi video watatumiwa 700,000. Alafu huyu jamaa ana visima vya mafuta sijui hivi na hivi na hivi. Sasa nikakumbukia kwamba mimi mwenyewe nilipewa figa hiyo hiyo 700,000, na huyu jamaa niliambiwa ana visima vya mafuta yuko Uarabuni sijui na nini. So sababu ya kuongea hivi ni kwamba naomba watu wengi nimeona mlivyoipokea mitandaoni ni kwamba wasichana wamekubua, hawana maboyfriend, hawana hivi, yani mnawasema in a bad way. Lakini hawa wasichana ukiangalia kwanza umri wao wengi ni wadogo, wengi wana miaka 20, 10 na 22, 21, yani wengi ni watoto. Hawa wasichana wamekuwa blackmailed. The moment unamtumia video yako anakwambia ninakupa 700,000 sijui na nini na nini. It's the same moment huyu mtu anakwambia sasa umeshatuma, tunakuomba ututumie 1,000,000, na wengine wameambiwa zaidi. Tunaomba ututumie 1,000,000, usipotuma tunavujisha video zako. So vitu ninavyotaka kuongea viko kama vifuatavyo. Cha kwanza, wanatumia mtu ambaye ni wanahisi ni close to you, rafiki. Unaona mimi ile account nimekuja kujua baadaye it was hacked, kwa sababu huyu dada yangu alikuja akafungua account nyingine mpya ya Instagram. Na hata mimi hiyo nishangaa, mtu ambaye sijaongea naye muda mrefu inakuwaje amenipost status, anajua mimi siwezi kuview, alikuwa anapost kwa lengo gani? Yani nika story kama it was made up. Kwa Kwa hiyo the fact kwamba wamemtumia dada yangu, walihisi kwamba nitakuwa nimemwamini kiasi cha mimi kutuma hiyo video. Lakini kingine ni kwamba wanakuaminisha kwamba huyu mtu ni Mwarabu, yuko Dubai na nini, ili uamini kwamba video zako ziko safe, in safe hands. Lakini ukiwa makini kama msichana unayejielewa, utaona kwamba zile namba za simu unazopewa zote ni za Tanzania 255. Huyu mtu hayuko Dubai, huyu mtu yuko hapa hapa. Lakini pia hizi namba hazijasajiliwa kwa hao watu tunaoamini ni marafiki zetu. Ukiangalia namba zimesajiliwaje, utaona kuna majina tofauti. Na kama sikosei, basi mkitoa ushahidi, namba zile mtazokuwa mmetoa zilizokuwasiliana na nyie ndo sawa ambazo na mimi nimetoa, tutaona kwamba ni namba zile zile. Inamaanisha ni kikundi cha watu au inawezekana hata ni mtu mmoja ambaye ameorganize hii kitu kizima ili kuweza kuwaharibia maisha wasichana wa umri huo. Wanachukua hela kwa nguvu kutoka kwa wasichana na bado. Alafu kingine ninachowasihi wasichana, ukiachana na tamaa au inawezekana ni shida za maisha zimewaleta huku, bado huyu mtu hamwezi kuwamwamini kwamba atawatumia hela, kwa sababu wakati huyu msichana, wakati huyu dada yangu mimi ananiambia hivyo, akanipa na mfano, akaniambia ona mfano mimi nimetuma hii, tuma kama hii hapa. Akanitumia video yake yeye akiwa uchi, anacheza cheza, ana hivyo. Alivyonitumia nikashtuka sana kwamba yani mtu naye mheshimiwa anaweza akanitumia video. Sasa baada ya kuja kugundua kwamba it wasn't her, unaona kwamba mimi nilivyotumia ile video nilikuwa na uwezo wa kuisambaza. Kama ningekuwa namchukia au kama ningekuwa na kitu chochote kinaendelea na yeye, nilikuwa na uwezo wa kwenda kuisambaza hiyo video. Sasa unaona kwamba tayari there is no security guaranteed, kwa sababu hata hela sijatumiwa, hata mimi sijatuma, tayari nimeshatumiwa vya mwingine. Kama ningetaka kutangaza, which means hata mimi nikituma vya kwangu, kuna uwezekano mtu mwingine akatumiwa kama example na bado itasambaa vile vile. Kwa hiyo nawasihi wasichana wenzangu, naomba msitume hizo video kwa hawa watu. Najua shida za maisha ni nyingi sana, tamaa pia zipo, lakini it's not worth it. It's not worth it. Lakini pia nimeomba watu mtagiane kwa wingi ili tuweze kupata msaada kutoka TCRA au mamlaka husika, kwa sababu hawa wasichana wako kwenye wakati mgumu, na nasikia ni wengi sana ambao wanadaiwa hizo hela, kwamba yani usipotoa hela tunaachia, na ndio maana unaona zinaachiwa nyingi nyingi ghafla. Inabidi ni kitu ambacho inabidi mshangae kwamba why is it happening. Hamtakiwi kucheka au kusema hawa watu wameingiliwa na mapepo na nini. Hakuna pepo, ni kitu ambacho kinatokea. Watu wamesha collect video za wasichana na sasa hivi ndo zinatumika hivyo, kwamba usipotutumia hela. Kuna msichana sasa hivi naambiwa tena anachangiwa hela ili video zake zisiachiwe. Kwa hiyo kama kuna mamlaka zinazohusika na haya mambo, whether TCRA au kama kuna nyingine, basi ziingilie kati ya watu wakamatwe. Niko tayari kutoa ushirikiano. I hope na hao wasichana wakiulizwa watakuwa tayari kutoa ushirikiano ili watu hao wakamatwe, either pesa zao zirudishwe au wapate ile justice wanaotakiwa, au pia kuzuia wasichana wengine kufikia huku hao wengine walipofikia tayari. So naomba tushirikiane, let's not fall for this. Wasichana, we should value ourselves, lakini pia it's not about value. Wengine ni shida kweli zimewaleta huku. All I can tell you is that laki saba is not worth it. Hata hiyo hela kwanza hautoipata. Kwa hiyo usitume hizo video, na kama kuna ambao tayari wameshatuma, binafsi ningependelea kwamba zipelekwe mahala fulani, kujengwa utaratibu fulani ili hao watu waweze kukamatwa. Na kwa sababu ujumbe utasambaa, I hope mtanisaidia kuusambaza, kwa sababu ujumbe utasambaa, then hao watu wanaweza kubadilisha namba za simu or wherever. But I trust in our government, I trust in the systems that they can still be caught regardless of wao kujificha au kujitoa, kwa sababu wanaweza wakablock watu wakanini. Yes, so please, please, hiki ndio kinachoendelea sasa hivi, let's stop it. Tusiwaseme vibaya wasichana, na kuna wengine wengi, huwezi jua kesho inaweza ikaja ya dada yako, ya mdogo wako. Let's try help them zisitoke zaidi. Huwezi jua ni ndugu yako gani, ni rafiki yako gani amefall for this trick na inaenda kumcost muda si mrefu. Asanteni, and please do share this as much as you can. Tag watu wengi, post video sehemu nyingi ili watu wajifunze. This is going on and it's really sad, it's really bad. Asanteni.
This video has been brought to you by Ben Classic Films. Like, share and comment on Ben Classic Films YouTube channel.